In the heart of Tanzania, stories of transformation are unfolding. Young girls and families are rewriting their futures, one conversation, one training, and one choice at a time.
Dogo, yesa, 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 ya bado kidogo, yesa, yesa, ya.
In these early moments of life, every smile, every step, every word matters. Here at the pre-primary level, children are not just learning, they are growing into their full potential. AmaniGirls helps lay a strong foundation for a lifetime of success.
Sita, saba.
Men are allies of change. Through the Linea Learning Initiative on Norms, Exploitation and Abuse Project, Boda Boda riders like Pius have embraced a new understanding of being an active bystander and taking action when seeing violence in their communities.
Niliwahi kutana na tukio la unyanyasaji. Nilikuta binti anapigwa na msichana mkubwa, anamwita ni mtoto wa mama mdogo. Yule binti nilimkuta barabarani anapigwa, nilikuwa nimebeba mtu, ikabidi nisimame nishuhudie kwanza ile tukio, ikabidi mimi nichukue hatua sasa. Kaenda kwenye serikali ya mtaa, kaita mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tukaenda naye pale, ile tukio akalisimamia, akaita jeshi la polisi wakaja pale.
Amani Girls Organization doesn't just teach, we work with girls. We provide school fees, personal essentials, and emotional support. So dreams are not just imagined, but pursued.
Natamani kuwa daktari. Napenda somo la hisabati, English, sayansi na Kiswahili. Pia imenisaidia katika mahitaji maalum, kwa mfano viatu, sare za shule na madaftari.
At Kabuhoro Secondary School, the Linea sessions led by AmaniGirls has ignited something powerful: confidence. Confidence to speak up, confidence to say no. Facilitators like Selina has created safe spaces where girls explore their rights and their voices. Kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu namna au njia za kusema hapana. Njia ya kwanza ni ipi?
Njia ya kwanza ni kuweza kutoa ishara ya mwili kwa kusema hapana kwa kutumia mikono na kusema hapana kwa kutumia kichwa au kukaza macho.
Kupitia mradi wa Linea nimeweza kuepuka vishawishi vya ngono wa kubadilishana zawadi, marafiki wabaya na makundi rika ambayo yanaweza akanisababisha niweze kushindwa kutimiza ndoto zangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa, kutokana na mafunzo hayo niliyopata, naweza nikaendelea na elimu yangu ya kidato cha tano mpaka nikafikia ndoto zangu za kuwa mwanauchumi.
From classrooms to communities, from girls to fathers, change is happening. And AmaniGirls is right there, guiding the journey. AmaniGirls has reached over 700,000 adolescent girls and young mothers in Tanzania. Built and renovated 25 classrooms and toilets, medical scanning for children with disabilities, and facilitated them with assistive devices.